Watu ya Kerio Valley, Bwana Yesu asifiwe. Mimi ndio naitwa Makilap, mbunge ya Baringo North. Nataka nisalamie nyinyi watu ya Sigor ya huyu rafiki yangu Lochangabong, sabai kokwa. Watu ya Elgeyo Marakwet, omune Laptani. Watu wetu wote ya sehemu hii. Mimi nataka nichukue nafasi hii kwanza nishukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya ile amani tumepata katika eneo hii ya Kerio Valley. Hii ndio mapenzi ya Mungu. Wakati tulikutana hapa tukasema we need to disarm the mind and disarm the soul. Mtu atoe roho chafu abaki na akili safi na roho safi, kwa sababu Biblia inasema wenye roho safi watapata nafasi ya kwenda mbinguni. Mimi nimekuja hapa Mheshimiwa Rais leo kutoa testimony of revolution from the past of banditry to now recovery and development of this Kerio Valley. Mheshimiwa Rais, hao wachungaji ni fire. Tumefanya kazi na hawa, walitengeneza maneno yote. Na Mheshimiwa Rais, you have gone to history vile ulisema kwa campaign ya kwamba wewe ndio utakuwa rais ya kumaliza maneno ya ujangili na banditry kwa Kerio Valley hii. Ukweli au ni uongo? Si watu wakisema rais ni mwongo na hii maneno tunatembea saa hii na mkono hata Makilap. Si hii ni ukweli? Is the president truthful? Yeah. Na kwa sababu ya hayo, Mheshimiwa Rais, wakati ulituma John the Baptist, huyu Murkomen, John the Baptist ni huyu Murkomen. Wakati John the Baptist tulikutana hapa, mimi nilikwambia hii kiti ni mambo ni mawili. Hii kiti itakusamisha au itakupeleka mbele. I want to report to you, Your Excellency, that John the Baptist ameweza kazi. Na sasa anaenda mbele, haendi nyuma. Kwa hayo mengi, nataka niseme ya kwamba huko Baringo North tumefungua mashule yote na watu wamepeana bunduki zote. Sasa nyinyi wote, kama kuna mtu bado yuko na bunduki, tafadhali toa ile mbaya na toa ile mzuri, watu wote wapate amani katika sehemu hii ya Kerio Valley. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Ya mwisho, Your Excellency, the last that I will say. Sasa tumemaliza maneno ya banditry. There is a second phase of banditry ya mihadarati, dawa ya kulevya na pombe mbaya. Sasa Mheshimiwa Rais, tunakuunga mkono na John the Baptist, tufanye kila juhudi watoto ya Kerio Valley na watoto ya Kenya wapone kwa sababu ya dawa ya kulevya na mihadarati. Your Excellency, we shall support your cause both in parliament and outside parliament to ensure that there is success in Kenya. Thank you so much and God bless you.